Akikwambia anaua, hana mpango wa kuua. Imani inayomsababisha Mungu akikwambia anaua, hana mpango wa kuua. Haleluya, haleluya. Imani inayomsababisha Mungu akikwambia anaua, hana mpango wa kuua. Mungu anataka imani ya kushikilia mpaka mwisho. Mungu anataka uwe na imani ya kung'ang'ania mpaka mwisho. Mungu anataka aone imani yako iko sehemu gani. Mungu anaachilia kipimo cha imani yako iko kwenye eneo gani pale unapopatwa na majaribu, pale kunapokuwa na majaribu makubwa. Imani yako ikoje? Imani yako mbele za Bwana imefikia wapi? Usiwe mtu wa kutoa maamuzi kwa haraka. Usiwe mtu wa kutoa maamuzi kwa haraka, kwa maana unapotoa kwa haraka hujui yale majira ambayo Mungu ameachilia au amefanya jambo ni kwa sababu gani. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kufanya maamuzi. Imani iliyokuwa ndani yako yenye nguvu ya kushiba, imani isiyokuwa na mwisho, ndiyo Mungu ambaye anaitaka. Haleluya, haleluya. Niliona tawapa mifano kama mitatu. Kuna mchungaji, kuna mama mmoja alikuwa na changamoto kwenye ndoa yake, yani alikuwa anapita magumu sana kwenye ndoa yake, lakini akatambulishwa na mtu mchungaji wa sehemu fulani. Huyo dada wakati anatakiwa ampeleke huyo mama kwa huyo mchungaji, yule mdada akapata na ukichaa, akashindwa kumpeleka kwa ule mchungaji anapotakiwa kwenda. Lakini yule dada kwa sababu alishaambiwa jina ya yule mchungaji, alienda sasa, sijui kama ni Instagram, kama ni Facebook, kama ni wapi, lakini alitafuta picha ya yule mchungaji ambayo alipiga na mke wake pembeni. Alipiga na mke wake pembeni. Yule dada alichokuwa anakifanya, alikuwa kila akimwaga chozi anamwambia Mungu, ninataka niwe na furaha kama hii ndoa. Ninataka Mungu ufanye jambo kama ulivyofanya kwa hawa. Ninataka Mungu ufanye kitu fulani. Hamjui yule mchungaji ni imani ya namna gani ambao amechukua tu picha ili aweze Mungu kumfungua. Watu wangapi leo wanakata tamaa? Watu wangapi mioyo imekufa ganzi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu mioyo imekata tamaa. Imani yako yenye nguvu iko wapi? Tunaona huyu mama alitumia tu picha, sio mtu wa kumwekea mkono, picha tu, na aliweza kufanikiwa katika ile imani. Vitu vilienda, vilifumuka, baraka zilianza kumiminika, mpaka anakuja kumpata ule mchungaji na kushuhudia. Watu walishangaa, wakasema kuna nini kwenye hii picha? Na hapo hapo ni watu wawili walishashuhudia kuhusu hiyo picha. Hiyo hapa tuzungumzii kuhusu picha, tunazungumzia kuhusu Mungu ambaye umembeba. Tunazungumzia Mungu ambaye unamjua. Kama unamjua Mungu wako ana nguvu kiasi gani, kama unajua Mungu wako anaweza kiasi gani, imani yako haiwezi kutetereka. Mungu akisema anaua, huwa haui. Kuna wakati anataka wewe uchukue hatua. Tengeneza hatua. Nitawapa mfano wa pili. Niliona kwenye Instagram kuna mtoto mchanga alizaliwa hakulia. Madaktari walikuwa wanapambana kumsave maisha yake. Kuna mwingine alikata tamaa, lakini kuna daktari mmoja alisema hapana.
Ukiona ile video, kama ulikuwa ni mtu ukata tamaa, imani yako lazima isimame. Walikuwa wanakatingisha kale katoto, wanakageuza, wanakageuza, mtoto aliotoka kuzaliwa sasa hivi wanampiga, yani mpaka unaona uchungu. Lakini kumbe alikuwa na kusudi la kuja duniani. Shetani saa nyingine huwa anaweza kukufanya wewe mtu uone kwamba stahili. Haleluya. Haleluya. Yule daktari Mungu alimtumia imani yake, alijua huyu mtoto ni mzima, huyu mtoto anatakiwa kuishi. Mungu anataka aone hatua zako ni zipi, hatua zako ni zipi. Tawapa mfano mwingine. Kuna rafiki yangu alikuwa anasafiri, lakini wakati wanasafiri aliambiwa kwamba usisafiri. Ukisafiri unapoenda utakutana na majanga huko. Majanga ni makubwa kiasi kwamba mpaka utafungwa gerezani. Nikimwangalia yule dada ni shuhuda tosha kwangu. Aliambiwa utafungwa na utapata misukosuko mingi. Mungu anakuangalia imani yako imesimama wapi. Imani yake ilikuwa ya kushangaza, sio mtu ambaye anaomba, hajui kuomba. Yeye alikuwa ni sadaka tu, anacheza na sadaka. Alikuwa anasema mimi nachojua, ninaenda, nitafika, nitafanikiwa. Nilishangaa sana. Sasa wewe ukiwa ni mchungaji wake unamwambia hivi, alafu mtu anakuambia hivi, unajisikiaje? Imani ambayo iko ndani ya mtu ambaye anamtambua Mungu wake, ambaye unamtambua Mungu wako, haiwezi kufa. Mungu hawezi kuua akiangalia wewe umepiga hatua gani kwanza. Kuna wakati lazima utikiswe. Baada ya kutikiswa unafanya nini? Haleluya. Haleluya. Tunaona tena kuna mtu mwingine huyo, nakumbuka tulienda na kuna mtu mmoja hapa kanisani nilienda naye. Alikuwa mjamzito. Yote nataka kuonesha imani jinsi ilivyo, kwamba Mungu akikwambia anaua, haui. Anataka wewe, je, unafanya nini? Watu wengi wanakata tamaa, watu wengi mioyo inakufa pale wanapopata jambo au kusikia jambo. Utakiwi kukata tamaa, utakiwi moyo kufa, unatakiwa kwanza usimame imara, ufunge mkanda, useme sasa, Bwana wewe ninakuinua na kutumainia wewe. Haleluya, haleluya. Huyu dada alikuwa na mimba kama miezi 7 hivi. Ameenda hospitali Inumanda pale. Walimwambia yule mtoto amekufa. Wanatakiwa asafishwe, atolewe yule mtoto. Yule dada alilia sana. Lakini aliwaambia sitaki mtoto wangu atolewe, naenda hospitali nyingine. Kaenda hospitali nyingine. Kwenda hospitali nyingine mtoto anacheza. Haleluya. Kwenda hospitali nyingine mtoto anacheza. Kule walimwambia wamtoe mtoto, wamsafishe. Kwenda hospitali nyingine anaambia mtoto anacheza. Tulienda tuliomba, tuliomba na kuna mtu nilienda naye hapa muda kama miaka 2. Yule mtoto akaja akazaliwa na saizi mkubwa na miaka sijui 4. Imani yako wewe unapopata kitu unaiwekaje ile imani? Baada ya kupata kile kitu au ya kufanya jambo au kwenye majaribu, ni umekata tu tamaa, umeliachilia pale pale, au umemwacha Bwana aingilie kati? Tuko wapi? Tuko wapi? Muulize mwenzako uko wapi? Imani ambayo umeibeba, Mungu unamjua, Mungu unamtambua, wewe uko wapi? Kwa nini ukipata kitu tu unatetereka? Pasi kutetereka. Mungu ukimjua ulombeba hutatetereka. Naomba tusome kitabu cha Isaya, Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Amen.
Haleluya. Tunaona Hezekia aliambiwa atakufa. Alipewa ujumbe atakufa. Lakini yeye imani yake ilikuwepo wapi? Imani yake yeye ilikuwepo wapi? Kama una imani ya kuweza na kugeuka kwenye ukuta na kumwambia Mungu, wewe ninaokutumainia, wewe ambaye nimejitoa kwa ajili yako maisha yangu yote, wewe ambaye sina Mungu mwingine, sina Mungu wa bahari, bali ni wewe tu Bwana wa majeshi, bali ni wewe tu mfalme wa amani, bali ni wewe tu El Shaddai. Unapomuonesha Mungu kwamba thamani yake kwako kubwa, ndipo anafanya muujiza kwako. Mungu huwa anapenda kutusheki. Akikusheki sasa, wewe hatua ipi umefanya? Tunakuja niombe, amechanganyikiwa kabisa. Mungu anataka kuangalia baada ya kukupa kipimo, umefanya nini? Umefanya nini? Baada ya kukutana na yale majaribu mazito, wewe umechukua hatua gani? Umechukua hatua ya kuomba, umechukua hatua ya kulia, umechukua hatua ya kususa, umechukua hatua ya kuona Mungu hayupo tena, umechukua hatua ya kuona kwamba mimi sistahili. Umechukua hatua gani baada ya kupata jaribu lolote lile? Mungu anataka akikujaribu upige hatua. Haleluya. Tutaona hapa Ibrahimu aliambiwa mtoe mwanae. Sio kama Mungu alikuwa ajui kama ni mtoto wake wa pekee. Alikuwa anajua. Alimwambia vile. Kwa nini alimwambia mtoe mwanao, mpeleke kule ukamtoe, na baada ya kumtoa huyu mtoto takupa maelekezo. Lakini Mungu kumbe alikuwa anaangalia imani ambayo imebebwa ndani ya moyo. Ni imani yake ipi? Je, jiulize wewe na mimi kama umeshawahi kujiuliza hili swali. Kwa mfano Ibrahimu angekataa, jiulize ingekuwaje? Lakini Mungu anataka aone unapochukua hatua. Alichukua hatua akaenda pale. Mwisho wa siku akapata nini? Haleluya. Halo, wasomaji wa Biblia mpo? Akapata nini? Baada ya kuenda kule juu kwenye kutoa kafara, alifanyaje au Mungu alifanyaje? Haleluya. Alitokea wapi mwanakondoo? Hakupelekwa na Ibrahimu. Umeshajiuliza alitokea wapi? Au kuna mtu alimpeleka kule? Haleluya. Hatua ipi unaofanya baada wewe Mungu kukwambia unakufa leo? Je, umemuomba nafasi? Je, umemuomba hitaji lako ageuze? Tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Neema ndiyo inaotubeba. Haleluya. Haleluya. Twende 18 mstari wa 24 mpaka 33.
Mwanzo 18 mstari wa 24 mpaka 28.
Mpaka 33 utasoma kwa haraka kidogo.
28 mpaka 33.
Ndiyo.
Amina. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu akarudi mahali pake. Amen.
Tunaona ule mji ulitakiwa kuangamizwa, lakini kuna watu wema walikuwepo pale. Kwa nini Mungu hakusema niangamize wote, hata waliokuwepo wema wote waondoke? Lakini kuna mtu alisimama kwa ajili ya kumwombea mtu au mji usiangamie. Haleluya. Kuna mtu alisimama kwa ajili, alichukua hatua kwa njia nyingine. Baada ya kuona Mungu amesemaje, unachukua hatua gani baada ya Mungu amesemaje? Haleluya. Mungu akisema anaangamiza, huwa angamizi. Kwanza, cha kwanza anataka kuone wewe utachukua hatua gani. Ukikaa magotini sawa sawa, aweze akaangamiza. Haleluya. Haleluya. Tunaona Yona, kisoma hiki kitabu cha Yona 3:9 mpaka 10.
Yona sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Amen.
Haleluya. Tunaona Yona anapewa maelekezo kwenda kufanya maelekezo, anakimbia maelekezo, anaenda mji mwingine. Kwa nini anakimbia kwenda mji mwingine? Kwa nini akimbie kwenda mji mwingine? Ina maana imani ya Yona haikuwa thabiti. Imani ya Yona ilikuwaje? Nani anaweza kanijibu hilo swali? Yona kwa nini alikimbia? Sawa, utasema alikimbia, utanipa majibu, sijui utanipa majibu yapi? Tuambie hapo, unadhani kwa nini Yona alikimbia? Yona tunavyoona alipeleka taarifa kwamba ule mji utaangamizwa, lakini baada ya kuona ule mji haukuangamizwa tena, nini kinatokea? Nini kinatokea baada ya kuona Yona ule mji hauangamizi tena? Imani inatetereka ndani ya nafsi, ndani ya moyo. Imani iliyokuwa thabiti haiwezi kutetereka, kwa maana ni neema ambayo Bwana anakuwa ameiachilia. Kuna wakati Bwana anaweza akasema naua, alafu asiue. Neema yake yatosha. Watu wengi ndipo wanaposahau kwamba tunaishi kwa neema.
Unapolia mbele za Mungu huwa anageuza. Kuna watu wengi hapa waliambiwa, unakuta wewe ni mtumishi, mwingine anakataa. Kuna watu wengine waliambiwa kwamba yani vitu ni vingi, tafakari vitu ambao Mungu alikwambia afu hujavifanya, alafu bado upo. Utasema we ni mwema, au utasema una upendeleo, au utasema ni nini? Hello? Nataka watu wanijibu. Utasema ni neema, upendeleo, ni nini? Tafakari ndani ya nafsi yako, ni jambo gani ambalo uliambiwa? Inawezekana kwenye kazi, inawezekana uliambiwa ndugu yako mchawi. Ulichukua nafasi gani baada ya kuambiwa ndugu yako mchawi? Mungu huwa anataka hatua. Wengi tukipewa au tukiambiwa kwamba ndugu yako mchawi, mtu anataka anune, apasuke, agombane, amtaki tena. Mungu hataki hivyo. Ndio maana hujai kuona unamwombea mchawi afe afu afe. Halo? Unamwombea mchawi miaka na miaka na miaka, Mungu anakuambia yupo na tunatamba naye. Haleluya. Kuna wakati lazima tujue neema inatembea. Wanadamu wengi tunasahau, tunakuwa kiroho sana. Tunasahau kama Mungu ndio anaachilia neema. Na neema inaposhuka ndipo sasa watu wanaanza ho, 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 ho. Watu wangapi leo ndoa zao wengi walikuwa wanabishana, wanaambiwa 1 2 3, lakini hawafanyi chochote kile. Watu wangapi leo wanaona kwamba unaambiwa kazi hii acha? Watu wangapi wanaambiwa leo usifanye hivi? Ni neema, unatembea, unakula, unaishi. Sio kama Bwana hawezi kukuangamiza. Sio kama Bwana hataki kukunyakua. Ndiyo maana tunapewa maarifa na hekima. Ukiwa na hekima na maarifa, lazima utajua nini cha kufanya. Musa alilia. Napenda sana huo mstari. Napenda kuufundisha huo mstari mara kwa mara kukumbusha. Musa anaambiwa avushe watu kwenda ng'ambo. Wakiangalia wale wana wa Israeli wanaona huku nini? Wakiangalia kulia, kushoto, wa nyuma Farao na jeshi lake, huku milima, huku bahari, tunapitaje? Imani isiyokuwa na nguvu, imani ya kutetereka. Kuna mtu anaweza kuambia fulani mchawi akaja kuwa mchungaji mkubwa. Ulisimama vipi kumwombea? Mungu anataka hatua kwanza, hawezi kuangamiza. Watu wengi tunaingia kwenye hukumu moja kwa moja. Bwana akisema ashuke, sijui itakuwaje. Bwana anampenda kila mtu. Bwana anampenda kila mtu sawa kwa sawa. Sio kama shetani atabagua. Mungu akisema anaua, huwa haui. Anaangalia kwanza step yako ya kwanza ni ipi. Kama uliweka step ya kwanza ukamuita na ukamwambia Bwana, kitu nilichokiona jana ni cha ajabu sana. Wakati naomba kwenye madhabahu ya nyumbani, nilishangaa Bwana na vile alivyoniambia na nilivyoona, inashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Imani zetu tumeziweka wapi? Mungu ananiambia kanisa, watu wamekata tamaa kwenye kanisa. Kwa nini ukate tamaa na kati Mungu uliyo naye ni mkubwa kuliko. Ushaikutana na vita zinazotembea kwenye ukuta? Vita hizo, umeona wadudu, umeona wanyama, umeona chochote kinatumwa kupitia ukutani. Imani yako iko wapi mpendwa? Imani yako imesimama wapi kwa Mungu? Unakata tamaa, unaona kabisa basi basi Bwana, baada wewe umeshafanya kazi, hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa unyanyuke. Musa aliambiwa unalia nini? Futa hayo machozi. Kuna wakati Mungu anakusubiri kwanza kuone wewe unafanya nini. Unaweza kukutana na watu wenye wachawi kweli kweli mpaka unatetemeka, lakini ukikumbuka neno moja, nikasema, unasema Mungu wako aliokuwa ndani yako ni mkuu. Nilikutanaga na vita hiyo ambayo sitawahi kusahau, lakini nilisema neno moja ndani ya nafsi, kikayayuka hapo hapo pwa. Mungu wangu ni mkuu aliyo ndani yangu. Kwisha habari. Wengi tuna maumivu ndani ya moyo, wengi tunaweka maumivu ndani ya moyo. Mungu anataka wewe, mimi, simama imara, omba. Umemwombeaje mtu mwenzako? Umemwombeaje mwenzako? Umesimamaje kwa ajili yako? Umesimamaje kwa kile ulichoambiwa? Umesimama tu kwa kulega? Umesimama tu kwa imradi tu umeambiwa usimame? Mungu anataka hatua ili afanye jambo. Haleluya, haleluya. Tusimame ili tuombe. Nataka kila mmoja, waimbaji waje mbele.